Hii ni part 4, yani sehemu ya 4 ya kisa cha Ayubu. Mimi ni Daniel Blessed. Marafiki watatu wa Ayubu waliadhibiwa vikali na Mungu. Walitunga maneno yao kuhusu mateso ya Ayubu. Anasema hawajasema vizuri kuhusu Ayubu, ambayo inatuambia kuwa sisi hatupashwe kunukuu hotuba zao, kina kwamba ni kweli. Mazungumzo yanatoa kelele nzuri. Ayubu alikubali kwamba hapashwi kumlaumu Mungu. Mungu alirudishia Ayubu utajiri zaidi na Ayubu akawa mwenye furaha kuliko alivyokuwa hapo awali. Turudie. Mungu alirudishia Ayubu mali nyingi zaidi na Ayubu akawa na furaha kuliko alivyokuwa hapo awali. God returned more wealth to Job, and Job was happier than he was before. Watoto wa Ayubu, wana 7 na binti watatu, mali na ngamia na kundi ya kondoo walirudishwa kwake na Mungu, na akawa tajiri zaidi na mwenye furaha kuliko alivyokuwa hapo awali, akiwa mtumishi wa Mungu amethibitishwa. Tuzungumuze kuhusu kitabu cha Ayubu kidogo. Kitabu cha Ayubu kina njama mbili. Kitabu kinaanza na njama ya mbinguni. Mungu anakutana mbinguni na Shetani. Shetani alikuwa malaika ambaye kazi yake ilikuwa ni kuripoti dhambi. Alikuwa shauri wa Mungu kwa upande wa mashitaka, ambaye alisafiri kote ardhi kutoa taarifa kwa Mungu jinsi wanadamu walivyokuwa. Who traveled across the earth to report to God what human beings were like. Kulifika wakati wa Ayubu, Shetani alikuwa amekuwa na madharau sana, kwamba hakuweza kuamini kwamba watu wangeweza kumpenda Mungu na kumwita Mungu wao. Alijua kwamba watu wanampenda Mungu kwa sababu ya baraka anazowapa. Aliamini kwamba watu wanampenda Mungu tu kwa kile ambacho anaweza kuwapa. Kwa hiyo kulikuwa mjadala kati ya Mungu na Shetani, huku Shetani akibishana na Mungu jambo hili. Mungu alimuuliza Shetani kama alikutana na Ayubu alipotembelea duniani. Mungu alimupenda Ayubu kwa sababu Ayubu alimupenda pia, si kwa sababu ya baraka zozote alizopokea kutoka kwake. Mungu anadai, hata mimi Daniel Blessed sijamupenda Mungu kwa sababu ya baraka anazonipa. Naamini hata wewe unayenisikiliza haujamupenda Mungu kwa sababu ya baraka anazokupa. Hiyo ni akili ya shetani ya kijinga. Sikiliza sasa, akili ya kijinga ya shetani. Anabishana na Mungu kwamba kama Mungu anaondoa baraka za Ayubu, Ayubu anaweza kumkufuru Mungu kama kila mtu mwingine. Shetani mjinga sana, hana akili. Mizozo kati ya Ayubu na marafiki zake huchukua sehemu kubwa ya kitabu. Kwa nini Ayubu aliteseka kuliko watu wengine? Ayubu anasema hakutenda dhambi na anapinga kutokuwa na hatia kwake. Marafiki wanahakika kwamba mateso ya Ayubu yalitokana na dhambi yake, na Ayubu aliteseka kweli. Shetani alimupa mateso ya ajabu, maana alitaka Ayubu amchukie Mungu. Hakika mateso yote aliyoyapata Ayubu ni Mungu alimuruhusu shetani kutafuta njia ya kumutesa Ayubu. Unajua, Ayubu kupoteza mali haikukuwa big deal sana, ila wakati ilipofika wakati alipoteza wapendwa wake, aliumia sana kupoteza watoto wake wote aliyowapenda. Imagine ingekuwa ni wewe, ungefanyaje? Na shetani alijua ni wapi anaweza kumfanya Ayubu ateseke ili amkufuru Mungu wake.
Alivumilia mateso katika kila hatua ya maisha yake. Mali yake iliharibiwa, watoto wake waliuawa na afya yake iliharibiwa. Ayubu hakuelewa mateso na uchungu wake. Mkewe hakuelewa mateso yake na alitoa ushauri mbaya. Marafiki zake hawakuelewa mateso yake na walimugeuka. Hakuna kuteseka kama kupoteza wapendwa wako, watoto wako na kukataliwa na marafiki zako. Watu wakimuuliza Ayubu, je, unaweza kuendelea kumwamini Mungu mwema anayekuacha uteseke wakati kila kitu kinaonekana kuwa kinakwenda vibaya? Ayubu hajapata kamwe kwa nini aliteseka, na hata msomaji hajui. The goal of the book was never to offer us the information. Hakuna sehemu ya kitabu popote unaweza kupata habari hiyo, kwa nini Ayubu aliteseka. Badala yake, usemi wa kwanza takatifu huonyesha wazi kwamba Mungu anajua kila kitu kinachoendelea katika ulimwengu wake, na maoni yake juu ya ulimwengu yana upana zaidi kuliko mwanadamu yeyote. Ni somo gani tunajifunza kutokana na mateso ya Ayubu? Mateso ya Ayubu yanatuonyesha kwamba watu wanaweza kuteseka kwa sababu nyingine isipokuwa dhambi. Hata wenye haki wanaweza kuteseka. Mungu hata hakumwambia Ayubu kwa nini alipaswa kuteseka. Ayubu aliketi kwenye lunda la majivu mwishoni mwa kijiji. Watu walitembea upande wa pili wa barabara wakizungumza naye na kumcheka. Hata vijana walimcheka na watoto wadogo walikuwa wakimdhihaki. Kwa nini mambo haya ya kufadhaisha yalikuwa yanamupata, hasa kama ilionekana kuwa hakuna kitu katika siku zake za nyuma kuashiria? Uchungu wake wa kiroho ulikuwa mbaya zaidi kuliko mwingine yeyote alipohisi kutengwa na Mungu. Ayubu alipiga kelele akimuhisi Mungu amtafute, azungumuze naye na hata kubishana naye. Hili lilikuwa ni maumivu makali sana ya kweli, mateso, maumivu zaidi, ikiwa aliamini kwamba Mungu yuko bali hajali. Hata hivyo, Ayubu alipoweza kuongea na Mungu, hatimaye mambo hayakukwenda kama ilivyopangwa. Mungu alisema kwamba marafiki watatu wa Ayubu hawajasema jambo lililo sawa, lakini Mungu angewasamehe ikiwa Ayubu angeomba kwa niaba yao. Badala ya Ayubu kuwaombea, mwisho Mungu akarudisha yote ambayo Ayubu alikuwa amepoteza na kumupa Ayubu mara mbili ya aliyokuwa nayo hapo awali. Na Mungu alimubariki kwa maisha marefu na kumupa wanaume 7 zaidi na binti 3 zaidi, ambao walikuwa wanawake wazuri zaidi katika nchi yote. Turudie kwenye hii sehemu ya mwisho. Mungu alimubariki Ayubu kwa miaka mingi, alimupa maisha marefu na kumupa wanaume 7 zaidi na wabinti 3 zaidi. Tunaishia hapa leo. Mimi ni Daniel Blessed. Tungeongea mengi zaidi kuhusu Ayubu, lakini muda umekwisha.